Hans, kilichofanyika wadau wamepinga vikali sana kwamba hapana, watu wamelaani kabisa.
Wamelaani vikali.
Umepigwa faini na bodi, nyinyi mnakwenda mnachangisha, ni kama walichofanya Yanga hakiko sawa sawa kabisa. Hata mimi nimeshangaa.
Binafsi mimi sijashangaa kwa sababu naujua mpira wa Tanzania.
Okay. Ndio. Kwa kumbe nilichosema mwanzo pale kiko sawa sawa.
Unajua kuna mpira unajua kuna mpira duniani afu kuna mpira wa Tanzania.
Ndio.
Sisi mpira wetu wa tofauti na tumekuwa na utaratibu huo, sio tu kwenye kulipa fine, lakini hata kwenye kutaka kujenga viwanja, bakuli limekuwa linapita.
Ndio. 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 Ndio.
Kuna muda watu wamekuwa wanafilisika, hawana hela ya usajili.
Wa bakuli
Nani ili, kubwa kubwa kuliko zimekuwa zinapita hizo.
kubwa kuliko. Ndio.
Ni mpira wetu. Unajua kwa sababu gani?
Ndio.
Sisi kama Tanzania vilabu vyetu bado havijawa na muscles za kutosha za kugenerate kipato.
Fedha. Ndio.
Yes. Kwa sababu nitataja vitu kama vitano ambavyo wenzetu ambao wametutangulia huwa wanavitumia kugenerate power, I mean kugenerate kipato au fedha.
Ndio.
Issue ya kwanza ni TV rights.
Ndio.
Mtu ataniambia Tanzania tuko na Azam TV, lakini tukiangalia wenzetu, kwa mfano tutolee ligi pendwa England, Manchester United ana generate pesa kupitia makampuni mawili ambayo yanaonesha ligi ya ndani pale pale Uingereza, kwa maana ya Sky Sport na
Ndio. Ndio.
TNT.
wale ambao zamani walikuwa
Ndio.
BT Sport wapo lakini kwa mechi chache, lakini pia sasa hivi kuna wapya wa Stan Sport wa Aussie.
Yeah.
Yeah.
Yes.
Stan Mel.
Lakini ukiachana na hapo, huku Afrika kuna makampuni ambayo yanarusha ligi ya England.
Ndio.
Pia vilabu vya England vina generate pesa kutoka Afrika. Ukienda China kuna makampuni zaidi ya 14 14 ambayo yanaonyesha mpira, I mean ligi ya England.
Ndio.
Kwa vilabu pia vinavuta China. Kuna mataifa mengine ya Asia ambayo pia watu wanavuta. Worldwide, ukienda Amerika, Amerika Kusini, Amerika Kaskazini, watu wanatengeneza.
Ndio.
Kwa ukiangalia kwenye kitengo tu cha TV rights, haki za matangazo ya televisheni, wenzetu wanavuta parefu sana. Sisi bado ligi yetu inauza sana hapa hapa, hatujaanza kuuza nje.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa upande wa haki za matangazo ya televisheni tunavuta Azam tu.
Pesa ni kidogo.
Kwa hiyo bado mgao ni mdogo. Kibongo bongo utaona ni hela nyingi Azam wanatoa,
Ndio.
Milioni 600 ile.
lakini kiuhalisia bado pesa ni ndogo.
Haitoshi.
Then tunakuja kwenye mauzo ya wachezaji. Wenzetu wanatumia sana hii sekta kutengeneza pesa. Tujiulize, ni vilabu vyetu vingapi ambavyo vinategemea kutengeneza pesa kupitia mauzo ya wachezaji, kwamba wanawatengeneza wao wenyewe kuanzia chini, wanawakuza afu baadaye wanakuja kupiga pesa, au wanakwenda kusajili vijana ambao wana potential, ni wadogo, wanakuja wanawapa playing time na baadaye wanawauza pesa nyingi. Tuko huko kama sio kusajili wachezaji ambao ni umri umesogea. Yani sisi tunataka ambao watakuja kufanya kazi, sio tuwatengeneze tuwauze.
Yeah.
Ni mara chache sana kuona tumefanya biashara ya mauzo, ni mara chache sana.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo kwenye hicho kitengo pia tunaweka question mark, pesa inayoingia ni ndogo sana. Tunakuja kwenye gate collection. Vilabu vyetu vingapi ambavyo vina viwanja? Na hivyo ambavyo vina viwanja tunakuja wanaingiza
Wanaingiza shilingi ngapi kwa mechi?
Tena hiyo gate collection ndo hamna pesa kabisa.
shilingi ngapi?
Hamna pesa.
Hamna.
Kwa sababu mgao wake ni mwingi mpaka unakuja kubakiza kidogo kabisa na viwanja vijai pia.
Yes, sahihi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwenye gate collection pia ni changamoto. Ndio maana watu wanaweza wakaamua dabi wakaipeleka kwenye uwanja ambao capacity yake ni ndogo, kwa sababu muda mwingine hawaoni hata thamani ya hiyo gate collection.
Ndio.
Umeona? Tukitoka huko tunakuja kwenye merchandise. Si ndio? Kwenye merchandise inawezekana Simba na Yanga ndio wanatengeneza pesa angalau kupitia merchandise, kwa maana ya mauzo ya jezi, lakini bado na wao hawajaingia deep kweli kweli, kwa sababu wenzetu wana maduka kabisa.
Ndio.
Ukitaka furniture, ukitaka vikombe vya ndani, ukitaka masofa ya ndani, unaweza kwenda kwenye duka la klabu ukafanyaje, ukanunua na ukaichangia klabu.
Yeah.
Sisi tuko huko
Bado.
bado kuna question mark. Kwa hiyo ukiangalia vile vitu vyote muhimu ambavyo wenzetu wanavitumia kugenerate pesa na wakawa stable, kulipa fine, sijui kusajili wachezaji, kuendesha vilabu, sisi bado ni changamoto.
Yeah.
Kwa hiyo tunaishi vipi? Tunaishi kwa kutegemea hawa wadhamini. Utasikia GSM akitoka tutakuwa wageni wa nani? Ulisikia Mo akiondoka tunarudi kule tulikotoka. Ni kwa sababu watu Hawana uhakika wa kutengeneza pesa. Yani timu kama timu haina vyanzo sahihi vya kutengeneza pesa ambazo zinaweza kufanyaje kujiendesha vizuri.
Kuendesha timu.
Mm.
Kwa hiyo maisha yetu ni wadhamini na michango.
Ndio.
Hatuwezi kukwepa hiyo.
Michango haiwezi kukwepeka.
Yaani kwa sababu ndo lifestyle yetu ambayo tuko nayo, kwa michango haiwezi kukwepeka.
Ndio.
Sasa kurudi kwenye michango
Ambapo michango ni hiari wakati mwingine.
ndio, na mashabiki wao wenyewe pia wanajua situation ya timu zao.
Yes.
Kwa hiyo kuna muda wanahitaji kuwa support pale ambapo mchango unatajwa. Simba wamewahi kutaja mchango wa kujenga uwanja.
Yeah.
Harambee ile sio kusanya bilioni ngapi? Ndani ya
Hawakufika. Ule mchango wa kuchangiwa haikufika bilioni.
Haikufika bilioni.
Mm.
Haikufika.
Kweli?
Lakini walitoa toa.
Watu walitoa lakini haikufika bilioni.
Pesa ilikuwa ni nyingi sana.
Yeah, watu walichanga hakufika hata milioni 500 nafikiri.
Ndio.
Haikufika.
Mm.
Lakini pesa ilikuwa ni nyingi
Ndio.
Yeah.
na ni ndani ya muda mchache.
Ndio.
Means mashabiki wako tayari kuzisupport nini?
Ndio.
Timu zao. Kwa mimi nilivyosikia Yanga, kwanza walianza wakauliza, tulete lipa namba?
Ndio. Mm.
Mashabiki wakasema mnachelewa.
Leteni.
Leteni sisi tufanyeje? Tudondoshe.
Tuko nje ya muda.
Unavyozungumza Yanga, mimi nimewahi kutoa mfano mmoja hapa, sijui kama watu wote walinielewa. Na leo nautoa tena huo mfano. Na kama kuna mtu nitakuwa nimemkera, I'm so sorry.
Ndio.
Yanga kwenye hii nchi ni kama CCM.
Ndio.
Yeah?
Yanga ni kama CCM.
Ndio.
Popote utakapoenda, popote utakapoenda kwenye hii nchi lazima utakutana na CCM.
Yeah, ni timu tawala.
Na popote utakapoenda kwenye hii nchi, ofisi yoyote, chocho yoyote, hadi wauza maji ya Kandoro, wale wanaozungusha sijui vitu gani barabarani, lazima utakutana na mwananchi.
Mm. Utakuta. Ndio.
Kwa hiyo linapokuja swala la kuisupport timu yao kimichango, lazima watakuwa mstari wa mbele kufanyaje?
Mm.
Yaani unachomaanisha kwamba Yanga ni timu tawala kwa sababu CCM chama tawala.
Ndiyo.
Okay.
Yani wamejaa kote kote nchini. Kwa hiyo wanavyotaja mchango ni rahisi kutimiza malengo kwa sababu wana watu wengi sana. Na ile jana wakati wanaposti kwamba amefikisha milioni 6, nadhani uliona ile.
Mm.
Mimi nilikuwa najisemea moyoni nikasema hapa kuna vigogo wanasikilizia kwamba ifike labda saa 1 zoezi bado halijakamilika afu wao waanze kutia mkono.
Mm.
Uliona mtu anatia milioni 10, milioni 5, milioni ngapi?
Mm. Yeah. 10 ndio.
Hata ingekuwa milioni 200, I'm telling you ingepatikana.
Wangefikisha. Mm.
Hata fine ingekuwa ni milioni 500 ingepatikana.
Ndio.
Ni kwa sababu wana hao watu. Lakini ndo lifestyle ya mpira wetu wa Tanzania.
Wakereketwa.
Ambao wewe kwako huoni kama ni shida.
Ndo tuko hivyo. Kwani tunavitega uchumi vipi?
Ah, okay. Okay, sasa Evansi muhusika sasa amekaa amerelax. Watu wanamwaga pesa kivyovyote, aguswi na kosa lake kwa sababu watu wanataka uweze kuifeel kile ulichokifanya. Ndio maana ya adhabu.
Yeah. Yes.
Walter Harrison atoe milioni yake moja au akate kwenye mshahara wake.
Yeah.
Kesho na kesho kutwa simsukume mchezaji pale, abaki atulie akiwa anaamini mimi nina familia, nitapoteza milioni yangu moja, lakini pia nitakosa mechi. Club itoe pesa kwenye mfuko wake pale, akaunti ya Yanga imeporomoka milioni 30, club itaenda kuambia jamani, hapa tunapo next time.
Next time uwe makini.
Sasa hii watu wamerelax, kesho kutwa watarudia.
Hayo.
Ndio.
Mimi jana nilizungumza kabla hata lipa namba haijatoka, mimi niliwaambia mimi niwaambia hawa watu wanaweka lipa namba na watu watachanga.
Kabla hawajaweka lipa namba. Kabla hawajaweka lipa namba ya Azam Pesa, ulishasema.
Mimi nimezungumza asubuhi hapa. Hawa watu wanaweka lipa namba.
Kabla hajaweka nani lipa namba?
Ya Azam Pesa, wewe ulishasema.
Ni kwa sababu najua kinachoenda kutokea ni nini.
Ndio.
Unajua mpira wetu sisi tumekuwa kwenye haya mazingira. Haya, utakumbuka kuna kipindi watu walikuwa wanaingia uwanjani bure. Ikafika hatua mashabiki wanaona kuingia uwanjani bure ni haki yao. Ukiwaambia watu kulipa wanaona kama mnawaonea. Itafika hatua hawa watu watachoka kuchangia klabu. Klabu itatakiwa kulipa faini zake. Klabu itaona kama vile watu wao wamewatenga kwenye mazingira haya. Huko tunakoenda. Haya atakuja atarudi. Itafika hatua watu watahisi kama hawa mashabiki mbona wako mbali na klabu. Lakini mashabiki itafika hatua wanajiuliza kwa nini kila siku tunalipia makosa yale yale ya watu ambao wanajua wanachokifanya ni makosa. Inabidi sasa watoe fedha zao waone namna gani ambavyo inauma. Mimi naamini klabu itakiwa kutoa faini wao wenyewe. Hii michango ya wanachama sijui na watu wengine wangeenda kufanya kwenye vitu vingine, sio kulipia faini.
Lakini club ni ya wanachama, unatakiwa kufahamu
Sawa, lakini hiyo adhabu sio ya wanachama, ni adhabu ya mpira wa klabu. Hawakutajwa wanachama pale.
klabu yao.
Yes. Na ndio maana wao si wanachangia kadi. Toa hela huko tunazochanga sisi, pelekeni.
Hii ni hiari lakini.
Ndio maana haujalazimishwa kuchanga. Ukichanga ni Biashara yako binafsi. Sio maswala
Sasa swala la hiari kwa nini unaliona kama
nasema huko baadaye itafika hatua watu watachanga klabu, itaona kama hawa watu wanakaa mbali na klabu. Ni kama nyakati ambazo mashabiki wanaingia bure, ukiwaambia walipa wanaona kama mnawaonea, kwa sababu kila mechi wao wana uhakika kuja kiwanjani free.
Wakati ni swala yeah.
Kwa hiyo mimi nataka kuamini kwamba ni kitu kizuri wanachokifanya, ni kwa sababu wanajaribu kuilinda klabu yao kwenye mazingira yote, lakini itafika point hawa watu watachoka pia. Hayo kila siku unachangia mtu ambaye anaenda kupiga mtu, anajua mimi si sitatoa hela yangu, sina mzazi atalipa. Siku mzazi akiamua anakaa pembeni anakuangalia hivi, unaanza kuona huyu mzazi hakupendi. Lakini kuna mazingira unayatengeneza kidogo sio mazingira mazuri. Kwa hiyo mimi naamini hivi vitu viwe kwenye balance.
Yeah.
Yaani sio likitokea kosa watu wanaweka lipa namba.
Evans, kwani root ni nini? Kwa sababu unajua kila mtu anaamini kivyake. Mwingine anaona hii ni sawa kwa sababu ni klabu ya wanachama, lakini mwingine anaona ni kama kujilemaza, si ndio? Source yake ni nini? Yaani chanzo cha haya yote hapa ambapo wewe unaona sio yani sio vizuri.
Mimi sisema sio vizuri. Kwa klabu yao wao wanaona ni kitu sawa. Mimi najaribu kuwaza kwenye picha nyingine.
Okay.
Yes. Hichi ambacho tunazungumza labda chanzo ni nini? Ni haya mazingira ya kuambia.
Au ni mapenzi?
Rich, tukiondoka kwenye mapenzi kuna yale mambo ya ushindani. Tunataka kuwa tofauti na fulani. Ili tuweke utofauti inabidi sisi tufanye kitu hiki.
Ah, okay.
Hawa ndo watu ambao wameuza chenga kwa shilingi 5,000 na watu wamenunua.
Chenga ya Okelo.
Sisi tunaelewana utofauti. Yaani sisi tunataka kuwa tofauti. Kwa hiyo kwenye hata hivi vitu wameweka utofauti kwamba sisi tunaweza kuhitaji support ya watu wetu na tukaipata muda wowote. Ndio hichi ambacho kinatokea.
Okay. George, tujaribu sasa kuangalia zipi faida. Yaani kuna faida gani, alafu tukitoka kwenye faida tuangalie pia hasara. Yaani okay.
Faida za?
Faida za wanachama kufanya hichi ambacho wamekifanya.
Hamna, mimi sioni faida.
huoni faida watu kuchangia timu yao tena kwa hiari, kwa haraka, ndani ya masaa 10 watu wamepata pesa, manake wanaokoa tatizo kwa haraka, uone?
Kwa sababu wengine sio wanachama, ni mashabiki pia.
Ngoja nikwambie kitu kimoja Rich na Juma. Viongozi wa hizi timu wanafurahia zaidi kuziongoza hizi timu kutokana na watu wanaowaongoza. Yes, wanafurahia sana. Unajua wanaongoza watu ambao kundi kubwa la watu hawahoji, kila kinachofanyika kwao ni sawa tu as long as timu inashinda na inapata ubingwa. Lakini kundi dogo la watu wanaohoji wanaonekana ni watu wabaya na wanazua taharuki kwenye hizi timu. Kwa hiyo viongozi wana furaha sana, yani unajua ukiwa
Ndio.
Rudia kauli.
unaongoza watu ambao hawahoji, hata mimi na enjoy kuwa kwenye hiyo position kwa sababu nafanya kila ninachoona kina
Ndio.
Siojiwi.
yes, maisha si yanaenda na wanajua ni wapi kwa kutwist ili maisha yaende sawa. Ukisikia kelele kesho watakuja hapa watu watakwambia tuna project ya uwanja, tupeni muda fulani tutakamilisha. Ikifa hiyo project ya kuzungumza, kesho watu watakwambia bwana sikilizeni, kuna mchezaji tumeanza kumfuatilia tunataka tumsajili.
Atuende tu kwenye hii hoja hii ya kuchangia, shida yake ni nini?
Yes. Sasa ngoja nikwambie kwenye hii hoja.
Ndio napokuja huko.
Ipo hivi. Unajua lengo la adhabu au fine inapotolewa ni kurekebisha mfumo wa kinidhamu.
Ile kuume.
Sawa, ndani ya klabu au mtu aliyokosea. Watu wanapojitokeza kuchangia sio kitu kibaya, lakini mnapunguza uzito wa ile adhabu. Waliohusika hawawajibiki kwa sababu kuna kundi la watu wanakuja kuchukua ule uhusika.
Ambao ni watu wao lakini.
Ni watu wao.
Ndio.
Ndani ya Yanga kuna vitu vingi sana ambavyo watu wanatakiwa kuchangia. Unapochangia mara kwa mara unaua uwajibikaji. Si kama unanielewa? Mnaua uwajibikaji. Na issue, kosa sio kuchangia. Kosa ni kwamba timu inahalalisha mfumo ambao kwangu mimi naweza nikauita ni mfumo mbovu.
Yaani mfumo sio rasmi.
Ni mfumo mbovu kwa sababu ni rasmi, kwa sababu uongozi umebariki.
Ni rasmi lakini.
Lakini kwangu mimi wanahalalisha mfumo mbovu wa kiutendaji kwa sababu nimezitaja hapo nyuma kwamba mnaua uwajibikaji.
Kivipi? Kwani mwanachama akichangia club kupitia michango yake ya kawaida, watu wakatoa pesa wakalipa. Si pesa ni za wanachama. Na leo mwanachama ukiwawekea lipa namba pale na wakalipa, kuna shida gani hapa?
Hivi naomba nikuulize kitu.
Ndio.
Unafikiri Yanga changamoto yao ni fine? Ni hiyo fine tu ambayo wanatakiwa kulipa kama taasisi? Hawana matatizo mengine?
Sasa hivi tatizo lililopo ni hili.
Sikiza nikwambie Juma, kuna vitu vingi sana vya kuchangia.
Kama
Kuna mtu hapo unakuta hata kadi ya wanachama hajalipa mwaka mzima.
Na amechangia.
Lakini amechangia kwa sababu,
Kifupi sio mwanachama, kuna wengine hata hawana hizo kadi.
unanielewa? Hizi timu Hans amezungumza kwamba ni timu ambazo zina changamoto za kiuchumi. Mtu ambaye ana uchumi wa chini, maarifa yake yanapaswa kuwa makubwa sana kwenye kuondokana na ile hali ya umaskini. Lakini siku zinavyozidi kwenda mbele, naona hizi club zimelialai kutegemea watu na kudumisha mifumo ya kuendelea kuwa maskini. Hii ni sehemu ya kudumisha mifumo ya kuendelea kuwa maskini.
Kwa.
Kama hauna fedha, sawa. Mtu mwingine atanioji kwamba ulitaka Yanga wafanye nini? Sawa. Yes, walishindwa kutumia kile chumba pale Isamuhyo, sawa.
Samuel.
Mmeshagundua kwamba hichi chumba hakipo sawa sawa. Inawezekana mpaka wanakataa, manake wao walishathibitisha wao kama wao. Kuna taratibu za kufuata. Mimi siamini kama wangefuata utaratibu, wangefuata utaratibu mamlaka angetoa jawabu la muda mfupi pale pale nini kifanyike. Na kama wangetoa jawabu la muda mfupi tusingefika kwenye faini ya milioni 30. Hii hela inaonekana ndogo sasa hivi, inaonekana ni hela ndogo kwa sababu kuna kundi kubwa la watu, au hata kama taasisi yenyewe ilikuwa na uwezo wa kumudu kulipa.
Kwa maana hiyo ilijiamulia.
Lakini tunarudi pale pale, hizi taasisi zinatakiwa kujikwamua kutoka huku chini kwenye eneo la uchumi kusogea juu. Moja kati ya hivyo vitu, moja kati ya njia ya kutimiza haya mambo ama kutoka kujikwamua kwenye eneo la kiuchumi ni kuwa makini na matumizi ndani ya taasisi. Yaani kuna makosa ni ya kuyaepuka. Leo huwezi kukuta mtu anahoji kwamba ndiyo mlikuta vyumba vina harufu kali, hatua gani mlichukua kabla mjaenda kwenye ile nyumba pale jirani? Lakini huyu atakayehoji hivyo, utatokea kundi la watu tu watakwambia bwana sisi tumefanikiwa, tumetoka pale, tuligundua hiki na hiki, tukaenda kubadilisha nguo sehemu nyingine. Unajua ile tukio rich ni kwamba dabi imepita, sawa?
Yeah.
Lakini moja kati ya tukio la ajabu ndani ya msimu huu, ile tukio sio zuri, sisi tunali entertain kwa sababu watu wanaonekana kama yes, kuna sehemu walikwepa huo mtego ambao wao walikuwa wanahisi kuna kemikali zimewekwa kwenye kile chumba cha kubadilishia nguo, lakini kuna utaratibu wa kufuata, kuna namna ya kuwasiliana na mamlaka.
Mimi Magunga.
So naomba nimalizie. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakiona kwangu mimi binafsi, sawa, viongozi walipaswa kuwajibika kwenye hili, kwa sababu sio kosa la kwanza na ni makosa ambayo yanajirudia. Kama ni makosa ambayo yanajirudia, lazima watu wawajibike.
George, hapo mimi wakati Juma anaisa anafanya utaratibu hapo kupata mtu.
Kumpata Ali Kamwe
Sasa unajua ni tukirudi kidogo tuki rewind back kwenye ile tukio ambalo limesababisha hiyo fine milioni 30.
Yeah.
Baada ya Yanga kufanya vile ambavyo wamefanya na ni kweli ikagundulika ni kosa. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wanachama walipaswa kuhoji kwa nini hawakutumia kile chumba, vyumba vya kubadilishia nguo vya kawaida, kwa sababu ukijaribu kuangalia baada ya Yanga kufanya vile ni kama walipata uungwaji mkono wa asilimia karibia 100. Kila shabiki
Na ndio
kutoka kwa wanachama
alikuwa yes, yani mashabiki wote, wanachama wote walikuwa it's okay na mmefanya kazi nzuri na hivi ndivyo inavyotakiwa.
yes.
Lakini pengine wangetokea hata watu wachache wa kuhoji kwa nini mnafanya hivi.
Na ndio maana nimekwambia viongozi wana furaha kuziongoza hizi taasisi kwa sababu wanajua kundi kubwa la watu wanaoongoza ni watu wenye mitazamo ya aina gani. Hapo tumezungumzia kwanza, nikivaa uhusika wa wanachama labda kwenye hiyo position. Yes, kutoa ni hiari, hatujalazimishwa. Sawa. Mashabiki ni sehemu ya club, wana uwezo wa kuchangia. Lakini unahoji kwamba okay fine, mligundua hilo jambo, mnatuthibitishia vipi sisi?
Unajua mimi nataka niongezee kwa Magunga anachozungumza.
Okay.
Kuna msemo wa Kiswahili wanasema ni bora nusu shari kuliko shari kamili. Huo msemo ukiutafakari in deep una maana kubwa sana. Yanga wamekosea. Nakubaliana na hicho kwamba Yanga wamekosea kutumia lile jumba la maajabu. Lakini wao ndio wa kwanza.
Sio wa kwanza.
Inawezekana vilabu vingine havijawahi kutumia jumba la maajabu, lakini vimepita mlango usiokuwa rasmi.
rasmi.
Mimi tangu nikiwa mdogo nakuwa kwenye huu mpira nimekuwa nasikia adhabu, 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 adhabu.
Vyumba visivyo rasmi.
Yaani nikiwa mdogo at that time nasikiliza Radio Free Africa. Yaani nilikuwa nasikia adhabu, ndio adhabu, adhabu.
Kanda ya Ziwa hiyo. Okay.
Means hivi vitu vipo toka miaka ya zamani. Nataka nikukumbushe Magunga, sijui kama unakumbuka vizuri. Dabi ya mwaka jana ambayo Yanga wanashinda 2-1.
Is it mwaka jana mwaka juzi kama unakumbuka,
Mwaka juzi ambao alifunga Fred Michael goli la Simba.
Joseph Gede pia anafunga
Ilikuwa ni mwaka juzi.
ile dabi. Kama ulisikiliza vizuri, kabla lisali moja mechi kuanza, Yanga walicomplain sana kuhusiana na vyumba vya kubadilishia nguo kwamba vina harufu mbaya. Dabi ya iziti ngao ya jamii
Wewe nikumbushe tu matokeo nitakwambia ni lini. Ni mechi gani?
hivi karibuni pia Yanga wamelalamikia vyumba vya kubadilishia nguo.
Okay.
Sikumbuki ni dabi gani, maana zimekuwa zinachezwa dabi nyingi sana. Mamlaka ya mpira Tanzania wamechukua hatua gani? Mshukuru Mungu, juzi juzi hapa wachezaji 7 wa Azam inasemekana wako kwenye situation mbaya. Wengine wameanza kujihisi vibaya baada ya dakika 20 ya mchezo. Maana yangu ni nini? Wanaosimamia mpira washapelekewa malalamiko mengi sana ya hizi issue za vyumba kuwa na harufu za dawa na hawajachukua action yoyote.
Hansi, wakati unaendelea hapo hapo, nafikiri hata ili swala la Yanga kupata hiyo adhabu ya milioni 30 ni kwamba hawakutoa taarifa kwamba walikutana na incidents ya masuala ya dawa, kwa sababu kama ungetoa hiyo taarifa nafikiri swala la kupewa adhabu lisingefika huku.
Na kitu kingine
Yani inawezekana hata hizo zilizopita ni zinatokea tu hizo tunasema ni claim kwamba wao wanasema nje lakini hawaripoti swala kwenye mamlaka husika. So mwisho wa siku mamlaka husika inakuwa inakosa vidhibitisho vya moja kwa moja kwamba hawa watu kweli wamepuliza dawa. Na hata ile swala ambalo tunalijadili hapa huenda ni kweli kwa sababu pia tulisikia hizo taarifa. Lakini kibaya ni kwamba Yanga hawakupeleka pia taarifa kwa mamlaka zenyewe za mpira wa miguu nchini. Ndio maana hili swala limefika hadi kupewa faini milioni 30.
Mimi hizo nyakati zote ambazo nimekuambia Yanga walikuwa waingii kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, lakini walikuwa hawatoki kwenye jengo kwa maana ule uwanja, yani watabadilishia labda nje, umeona, lakini hawatoki kwenye jengo.
Yeah.
This time wametoka nje, wamefanya kitu cha tofauti kwa sababu lile eneo hawakuliamini tena. Mimi narudia tena, walichokifanya Yanga ni kosa, lakini ni kosa ambalo linasababishwa na wenye mpira kwa kutochukua nini hatua, kwa sababu hivi vitu vimeripotiwa sana na hakuna action yoyote.
Hatua. Sawa.
Au leo kama watu wametega dawa kwenye vyumba, wachezaji waingie kiwanjani wadondoke.
Ansi tu ndio. Ndio.
Ndio maana nimesema ni bora nusu shari kuliko shari
Ndio. Shari kamili.
Kuliko shari kamili.
kamili.
Okay.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.